Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bana, jana ilikuwa ni Mei Mosi, na Mei Mosi maana yake ni siku ya wafanyakazi. Wafanyakazi kwa pamoja huwa wanajumuika na kusikiliza matumaini yao pengine kutoka kwa viongozi ambao waliwachagua. Ikiwemo swala la nyongeza za mishahara, maslahi yao, mikataba, masuala ya mafao na nini na nini. Sasa Mheshimiwa Rais Daktari John Pombe Magufuli akiwahutubia mamia kwa maelfu ya wafanyakazi, bado alisisitiza msimamo wake kwamba bado hawezi kuongeza mshahara hivi sasa, lakini kabla hajamaliza kipindi chake lazima ataongeza mshahara. Sasa swala ambalo viongozi wa kisiasa hasa upinzani wamekuwa wakichukulia kama ajenda sasa hivi na kuliweka mezani kwamba labda Rais Magufuli hajali wafanyakazi na nini na nini na nini. Lakini Rais Magufuli anasisitiza kwamba anahitaji kujenga kwanza nchi, lakini ataongeza hiyo mishahara wala hakuna tatizo. Sasa bwana Godbless Lema, huyu ni mbunge wa Arusha mjini. Nimeona tayari naye amekuwa miongoni mwa watu ambao pengine hawaungi mkono ile kauli ya rais ya kwamba watu waendelee kuchapa kazi, mishahara wawe na subira. Ana tweet Lema kwamba vitu vingi vinaamuliwa na siasa. Mfumo wa tume ya uchaguzi unatoa fursa ya mshindi kushindwa, hivyo nguvu ya ushindani ya kutafuta uongozi inapoteza maana. Ndio maana wafanyakazi mnakosa thamani, kwani kura zenu haziambui tena uchaguzi. Kila mtu apaze sauti juu ya siasa, tume huru. Vitu vingi vinaamuliwa na siasa. Mfumo wa tume ya uchaguzi unatoa fursa ya mshindi kushindwa, hivyo nguvu ya ushindani ya kutafuta uongozi maana. Ndio maana wafanyakazi mnakosa thamani, kwani kura zenu haziamui tena uchaguzi. Kila mtu apaze sauti sasa juu ya siasa, tume huru. Hasa baada hapo akapata comment kadhaa kwa Alex Luvada, anasema alisema Antipas anayedhani yuko salama anajidanganya, mkikaa kimya matokeo tutayapata. Alafu Godfrey Irumba anasema Lema, wewe una akili sana, ujue ujumbe kwa wafanyakazi umefika, na hao miongoni mwao ndio huwa wanatumika kuhujumu matokeo wakati wa uchaguzi. Sasa siku nyingine wawe fair. Alafu Childhood anasema sisi hatutaki tume huru, tunachotaka tunakijua wenyewe, time will tell. Hizo ni baadhi tu ya comment ambazo zimetoka kwa raia kuhusiana na issue hii ya wafanyakazi na nini na nini na nini. Bwana, nipe maoni yako hapo. Hizo ni baadhi ya comment zimetoka kwa raia baada ya tweet hiyo ya Lema. Kwa hiyo nipe maoni yako pia na wewe hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.